Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa alionifanyia. Kuna kipindi nilipata jaribu likubwa kiasi ambao nilishindwa mwenyewe kwa akili yangu, lakini nilimwambia Mungu ingilia kati, maana nilikata tamaa, nilitamani kunywa sumu, nilitamani kukimbia familia yangu, lakini Mungu aliingilia kati. Amina.
Amen.
Pia namshukuru Mungu, binti yangu alikuwa ni mjamzito. Siku ya Jumanne nilimpeleka pale Leganga, ilikuwa kazi sio rahisi, ilikuwa ni ngumu, lakini nilimwita Mungu. Tulishirikiana na mchungaji pamoja na mchungaji Peter, aliingia ndani kumwombea. Pia namshukuru Mapisi na Dr. Nyangoto, nawashukuru sana, walipambana mpaka Mungu aliingilia kati, binti yangu alijifungua salama. Amina.
Amen. Amen.
Pia mwaka jana mama yangu aliumwa, nikapigiwa simu usiku, nikaambiwa mama anaumwa. Sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa nafikiri mama ameshafariki. Niliwapigia simu Nemesi, nikampigia mzee Abeli akaniombea. Nilipofika nyumbani hospitali nikamkuta mama kweli anaumwa. Baadaye wakawa wananifuatilia mzee Abeli, wananiombea. Mungu ni mwema, nilimuona Mungu, mama yangu alipona, japo ilikuwa sio kazi rahisi. Amina.
Amen.
Kwa kweli nimemwona Mungu kwenye maisha yangu, nimemwona Mungu na nitaendelea kumuinua, ataendelea kunipambania. Amina. Na nitamshukuru Mungu.
Amen.